Unaweza kufahamu vipi kama nyota yako haipo sawa? Ni dalili zipi utakuwa ukiziona zitakuwa zinakuonyesha kwamba nyota yako haipo vizuri, aidha ipo kwenye kipindi tu kibaya au imechafuliwa na watu wabaya au watu wameichezea nyota yako na kuifanya iwe chini ili usiweze kufanikiwa. Leo nakwenda kukueleza dalili hizi muhimu ambazo ukiziona zinatokea kwenye maisha yako, basi utajua moja kwa moja kwamba nyota yako haipo sawa. Na mwishoni kabisa nitakueleza ni namna gani unaweza ukafanya kama utaona dalili hizo unazo. Nitakueleza njia ambazo unaweza kusafisha nyota yako ili iweze kuwa vizuri tena. Na moja kwa moja tunakwenda kwenye somo letu la leo, ambazo ni kwamba ni dalili zipi zitakuonyesha kwamba nyota yako haipo sawa. Moja, dalili mojawapo itakayokuonyesha kwamba wewe nyota yako haipo sawa ni kutodumu kwenye mahusiano yoyote. Ninapomaanisha kutokudumu kwenye mahusiano yoyote, hapa sizungumzii mahusiano tu ya kimapenzi, hapana, ila mahusiano yoyote yale. Inaweza ikawa mahusiano kati ya wewe na rafiki zako, inawezekana ikawa mahusiano kati ya wewe na mume wako au wewe na ndugu zako. Yaani unakuwa haudumu kwenye mahusiano yoyote, unakuwa hupatani na mtu yoyote, watu walikuwa mnapatana mara wanakuchukia ghafla. Yaani unakuwa mahusiano yako na watu yanakuwa mabaya, haudumu kwenye mahusiano na watu, watu wanakuwa hawakuzingatii, mahusiano yako na watu yanavunjika, watu mnagombana, kama ni mahusiano ya kimapenzi yanavunjika. Yaani kiufupi unakuwa haudumu kwenye mahusiano yoyote yale kwenye maisha yako kiujumla. Hii ni dalili mojawapo inaonyesha kwamba nyota yako haipo sawa. Dalili nyingine inayoonyesha kwamba nyota yako haipo sawa ni kupoteza vitu ovyo. Yaani vitu vyako vinakuwa vinapotea bila mpangilio au vinaibiwa. Yaani vitu vyako vinakuwa vinapotea au vinaibiwa mara kwa mara, yaani unakuwa mwenyewe unashangaa ni inakuwaje, ni vitu vyako mara huvioni, vinapotea tu, hujui hata kitu ulipokiweka au vimeshaibiwa na watu. Yaani unakuwa ni mtu wa kuibiwa vitu mara kwa mara au kupoteza vitu, yaani ili mradi tu vitu vyako vinakuwa vinapotea bila mpangilio. Hii ni dalili nyingine inaonyesha kwamba nyota yako haipo vizuri, ni kuibiwa au kupoteza vitu mara kwa mara. Unakuwa mtu wa kupoteza vitu mara kwa mara, vitu vyako vinakuwa tu vinapotea bila mpangilio. Hii ni dalili ya pili ya kwamba nyota yako haipo vizuri. Na pia dalili nyingine ya kujua kwamba nyota yako inachezewa au imeshikiliwa na watu wabaya ni mtu kukosa au kuweza kupata uwezo wa kufanya maamuzi magumu yanayohusu maisha yako. Yaani unakuwa mgumu sana wa kufanya maamuzi ambayo yanaweza kwenda kukusaidia kwenye maisha yako. Unakuwa hauna uwezo huo wa kuamua vitu muhimu vinavyohusu maisha yako. Hapo ujue kabisa nyota yako imeshikiliwa na watu au watu wanaichezea nyota yako na nyota yako haipo vizuri. Ukiona unashindwa kufanya maamuzi ambayo ni magumu yanayoweza kwenda kukusaidia wewe katika maisha yako, familia yako au kazi yako au kitu chochote kile, ujue kabisa nyota yako itakuwa haiko vizuri au imeshikiliwa na watu au imechezewa na wachawi au namna nyingine yoyote tu, ila nyota yako inakuonyesha kwamba hapo haipo sawa. Hii ni dalili kubwa sana inayoonyesha kwamba nyota yako haipo sawa. Ukiona unakuwa mtu mgumu sana kufanya maamuzi ambayo unahisi yanaenda kusaidia kwenye maisha yako, ila unakuwa mgumu wa kuchukua hatua, kufanya maamuzi, hii ni dalili ya kuonyesha kwamba nyota yako inakuwa haipo sawa. Jambo la tatu au dalili ya tatu inayoonyesha kwamba nyota yako imechezewa au nyota yako haipo vizuri ni kesi za mara kwa mara. Unakuwa mtu wa kupata kesi mara kwa mara, mara uko mahakamani, mara nina kesi ya kitu fulani, mara nimefanya hivi, kuna mtu kaenda polisi nina kesi. Yaani unakuwa mtu wa mahakamani, kesi haziishi, kitoka kesi hii na kuja hii. Yaani unakuwa mtu ambaye ni wa kesi kila siku, polisi, mahakamani, yaani kesi zinakuwa zinakuandama, unaandamwa sana na mambo yanayohusiana na kesi.
Hii inaonyesha kabisa kwamba nyota yako inakuwa haipo vizuri. Ukiona sana unaandamwa na mikosi hii ya mambo ya kesi mahakamani, ujue kwamba nyota yako inakuwa tayari kwamba haipo vizuri. Ndio maana kesi hizo zinakuwa zinakuandama. Ukiona hapo tu ujue kwamba nyota yako haipo vizuri na unahitaji kujishughulikia ili uweze kuweka nyota yako vizuri. Na hii ni dalili nyingine inayoonyesha kwamba nyota yako haipo sawa, na hii ni kupata ajali mara kwa mara. Unakuwa mara nyingi ni mtu wa kupata ajali, ajali zina kuandama. Hii ni dalili nyingine ya kwamba nyota yako inakuwa haipo vizuri. Na ajali hizo sio kwamba ajali kubwa tu umegongwa, yaani hata ajali ndogo ndogo umejikwaa, yaani wewe ni mtu unakuwa unaumia umia tu, ajali zinakuwa zinakuandama, mara umejikuwa umeumia, mara umefanya hivi umeumia, yaani unakuwa ni mtu wa viajali vidogo vidogo na kubwa kubwa, yaani ni mradi tu zinakuwa ni ajali zinakuandama. Hapo ujue pia hiyo sio dalili nzuri, nyota yako inakuwa haipo sawa. Na dalili nyingine inayoweza kukuonyesha kwamba nyota yako imechezewa ni kufilisika ghafla, au unakuwa mtu wa kukosa mwelekeo wa kimaisha. Ulikuwa una mambo yako mazuri, ghafla mali zako zinaanza kuporomoka, kila unachofanya kinakuwa tena hakiendi kama mwanzo. Unaona kabisa jinsi mali zako zinavyopukutika na kupotea siku hadi siku. Hapo ujue moja kwa moja kwamba nyota yako inakuwa haipo sawa, imechezewa au imefanyiwa kitu chochote kibaya ili iwe haufanikiwi tena. So unachotakiwa ni kutafuta suluhisho. So ukiona unafilisika ghafla, mali zako zinapotea, kila unachofanya kinakuwa hakiendi kama zamani, hapo ujue moja kwa moja nyota yako inakuwa haipo sawa. Na pia dalili nyingine ni kuharibika kwa mahusiano au uchumba. Unakuta mtu amekuja kabisa kukutolea posa, wameshafanya taratibu zote, unakuta wachumba wanakuwa wanakimbia kabisa. Unasema huyu mchumba, yani unakuta kabisa ni mchumba na vitu vyote vimeshafanyika, mipango yote imeshafanyika ya kwamba mnaenda kufunga ndoa, mara ghafla tu unashangaa mchumba anatoweka au mchumba anaanza kuleta sababu. Yani uchumba unakuwa haudumu, wachumba hawakai, wanakimbia kabisa. Hapo ujue kabisa moja kwa moja nyota yako haipo vizuri, na unabidi haraka sana uweze kufanya vitu ambavyo vinaweza kurudisha nyota yako kuwa vizuri. Bila hivyo wachumba watakimbia na ndoa utakuwa unazisikilizia tu kwenye peji za MMC. So cha msingi ni kuhakikisha unafanya vitu ambavyo vitarudisha nyota yako kuwa vizuri ili wachumba wasikukimbie. Na dalili nyingine ya kujua kwamba nyota yako haipo vizuri ni mipango yako yoyote inayohusu pesa inakuwa haiendi au inavurugika. Hiyo nayo ni dalili mojawapo ya kwamba nyota yako haipo vizuri. Yani kama ni biashara yako inakuwa inayumba, hata uhangaike vipi kuiboresha bado mipango inakuwa haikai sawa. Yani kitu chochote kile kinachohusu uchumi wako au pesa kinakuwa hakiendi vizuri. Hata uonyeshe jitihada vipi bado mipango yako inakuwa inagonga mwamba. Hapo ujue kwamba nyota yako haipo vizuri na inabidi haraka sana uweze kuishughulikia. Ukiona tu mipango yako ya kipesa inakuwa haiendi vizuri, unaweza kuwa umepanga na mtu kabisa kitu cha kuhusu pesa, mnapanga vizuri lakini inaishia njiani, au hata mkifanya utaishia kutapeliwa. Hapo ujue kabisa kwamba nyota yako haiko vizuri. Yani mipango yako yote ya kipesa inakuwa inapita kushoto na wewe. Hapo ujue kabisa kwamba nyota yako inakuwa imechezewa au imeharibiwa. So unahitaji kufanya kitu au jitihada zitakazoweza kuirudisha nyota yako kuwa vizuri ili uweze kurudi tena katika shughuli zako nyingine. Na kitu kingine ambacho kitakuonyesha kwamba nyota yako haipo sawa ni mtu kuto kusikilizwa. Yaani unakuwa watu hawakusikilizi kabisa wala kukuzingatia. Watu unaweza kawa ni kazini wapi, watu wanakuwa hata ukitoa mawazo yako hayasikilizwi, ni kwenye familia mawazo yako hayasikilizwi. Yaani unakuwa ni mtu wa kupuuziwa, hausikilizwi na watu, ni kwenye jamii, ni kwenye kazi yako, ni kwenye familia yako. Yaani unakuwa ni mtu ambaye unakuwa hauna kusikilizwa, yani haupewi kibali hicho cha kusikilizwa, wala mawazo yako hayafanyiwi kazi. Yani unakuwa mtu wa kupuuziwa wala haupewi kipaumbele sehemu yoyote.
Yaani hata ukitoa mawazo yako watu wanaona tu hayana maana, yani hausikilizwi. Kifupi unakuwa hausikilizwi kabisa na watu. Hapo ujue moja kwa moja kwamba nyota yako inakuwa haipo vizuri na unahitaji kufanya kitu kwa haraka ili uweze kurudi kuwa vizuri ukiona watu hawakusikilizi.
Suluhisho sasa.
Yaani kama unaona una dalili hizo ambazo nimezieleza hapo na una zaidi ya hapo, cha kufanya inatakiwa ufanye vitu ambavyo vitakwenda kuisafisha nyota yako. Na hapa kwenye channel yangu kuna vitu kibao nimeelezea, ukiingia utakuta nimefundisha jinsi ya kusafisha nyota, jinsi ya kuondoa nuksi, jinsi ya kuondoa vifungo na vitu vyote hivyo. So kinachotakiwa ni uangalie video hizo na uweze kujifunza ni namna gani utaweza kwenda kuisafisha nyota yako ili uweze kuondokana na matatizo haya. Utasafisha nyota yako na matatizo yote haya yataondoka. So suluhisho ni kwenda kufanya dawa hizo kwa ajili ya kuondoa hizo vitu kwenye nyota yako, kusafisha nyota yako na hatimaye utaweza kufanikiwa. So cha muhimu utazisikiliza hizo video ili uweze kujifunza, maana vitu vyenyewe ni virahisi tu utafanya na nyota yako itakwenda kusafishika na utakuwa tena mtu wa tofauti. So asanteni kwa kusikiliza video hii, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti mwendelezo wa masomo yetu.
Hello, habari, karibu tena kwenye channel yetu, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti somo jipya.